Wananchi waliokuwa na ghadhabu waliwateketeza kwa moto washukiwa wanne wa ujambazi mapema leo asubuhi. Washukiwa hao wanaodaiwa kuiba ng'ombe walikamatwa katika eneo la Moto Athi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa
Za mwizi ni 40. Hili lilitimika kwa washukiwa hawa wanne ambao walikamatwa wakisafirisha ng'ombe wanaoelezewa kuwa wa kuibwa. Kundi moja la jamii ya Masai liliwafumania wezi hawa baada ya kuiba ng'ombe kutoka kwenye boma moja katika eneo la Korompoi huko Kitengela.
Siku hizi hatulali tukitafuta wakora wenye wanaiba mbuzi, ng'ombe, hata kuku wanaiba. Na imagine wanakuja usiku wanabeba na huwezi pata. Wameiba zaidi ya kondoo zaidi ya 4,000 na ng'ombe wameiba zaidi ya 700 kila siku.
Kundi la wahalifu watano lilivamia boma la mjane mmoja na kuiba ng'ombe 11 majira ya saa 8 usiku. Mjane huyo alipiga kamza na kuamsha majirani.
Mpaka saa 8 ikiingia kitandani. Musa akaamka saa 9 hivi. Akapiga nduru. Ng'ombe ameenda. Sisi kiamka tu akalia watu, sisi nakuja na nini? Wasandi amekuja kumkuta hii nini yangu, lakini mbuzi ameenda.
Wananchi walifuata nyayo za ng'ombe hao na kuwafumania wahalifu hawa. Hata hivyo, mmoja wao alifaulu kutoroka.
Usiku wakarudi wakaiba ng'ombe yote zilizokuwa kwa hiyo boma. Wanaume wakaingia msituni wakatafutwa, wakaja kupatikana wakiwa wameweka lori wanapeleka kwenda kuuza.
OCPD wa Isinya Kinyua Mugambi amesema wezi hao ni wahalifu sugu na wamekuwa wakiwahangaisha wakazi. Pamoja na hayo, ameonya wananchi dhidi ya kujichukulia sheria mikononi mwao.
Genge la wizi wanakondesha malori usiku, wanaenda kutoa mbuzi usiku ama ng'ombe usiku, wanakuja kuweka upande wa hapa wa EPZ. Ndio kama ng'ombe zimekuwa mbali na maboma, wanakuja sasa wanaweka malori alafu wanasafirisha.
Kwa mujibu wa wanakijiji hawa, wizi wa ng'ombe katika eneo hili umeenea sana, huku maelfu ya wanyama wao wakiibwa mwaka jana.
Tunataka kuambia serikali wawe pamoja na sisi na waache mchezo mingi. Watu wanashikwa, wakora wanashikwa na wanaachiliwa.